Usisahau kusubscribe Maisha TV.
Kwa hiyo hapa leo haji mwenyekiti hapa wala katibu eh?
Mimi naelewa basi.
Poleni sana.
Hatutaki. Sababu nyinyi mmetuambia sisi tuje mapema alafu nyinyi mnachelewa.
Jamani, ni dharura tu ya kikazi. Kwa hiyo tuombeni radhi wajumbe, kikao kianze rasmi.
Yaani wewe ndio tukombe sisi samani nyinyi. Baada nyinyi mtuombe sisi samani, mmetuchelewesha, mmetuambia tutoke mapema nyumbani kwetu, majumbani kwetu tumedamka kabisa, tumewahi hapa. Na nyinyi wenyeji wetu ndio viongozi, mmechelewa kufika. Hapo tukombe ni samani. Na wakati mmeshindwa kutujua, kwa nini tusijulishane?
Ni kweli ni taratibu za kikazi. Kwa hiyo tunaomba msamaha kwenu. Tuwe pamoja wajumbe. Kwa sababu tuko nje ya muda, inabidi tufungue kikao kwa haraka haraka tuendelee na mambo mengine. Wajumbe wa tarafa ya Iga uone mpo ngangari. Safi kabisa. Mimi sitakuwa mwongeaji sana kwa sababu leo siko vizuri kulingana na kazi tuliokuwa tunaifanya kwa leo ilikuwa ni kubwa kidogo. Kwa hiyo nitamkaribisha moja kwa moja mwenyekiti azungumze na wajumbe. Mwenyekiti, karibu.
Wajumbe ngangari. Asante sana. Wajumbe, leo tunatakiwa tuzungumzie swala la malaria. Malaria imekuwa ugonjwa wa changamoto sana hapa kijijini kwetu, tarafa hii yote. Huu ugonjwa wa malaria huwa unasababishwa na mbu. Kiukweli kabisa mazingira yetu hayako sawa. Tumezungukwa na majani mengi kwenye majumba yetu, tumezungukwa na madimbwi mbalimbali ambayo yanasababisha kuzalisha kwa mbu na mpaka tunafikia kupata ugonjwa huu wa malaria. Kwa hiyo mimi natumai wajumbe, hili nitalifanyia kazi kama yale yaliyopita. Niliweka hapa tulijadili jinsi gani tufanye kuhakikisha tunaondokana na hili janga la malaria. Karibuni sana. Dada pale.
Asante ndugu mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Nyanzige Kitaalamu, natokea kata ya Mboga. Ndugu mwenyekiti, mimi nilikuwa na ombi. Ombi langu kubwa pale ile njia ya kutokea kwa mzee Kitunguu kuja kwangu, mimi nilikuwa naomba mwenyekiti ile njia ifungwe, kwa sababu mwenyekiti, ile njia nina imani mimi itaniletea malaria. Asante ndugu mwenyekiti.
Kaka hapo nyuma hapo.
Kabla sijafika kuongea chochote, labda nijitambulishe. Jina langu Tajiri wa Mikosi, maskini wa bahati, aka Sky Sana. Nimetokea katika kata ya Bonde la Ufa. Mheshimiwa, sisi tulikuwa tuna jeshi hapa la sungusungu na iliweza kuwadhibiti hao vibaka wote wanaiba simu za wake zetu, wanatukaba, wanaruba za mbao, eh? Kwa nini jeshi la sungusungu kwa nini tusiliingize huku likafanya kazi? Yaani mtaa kwa mtaa, nyumba ni nyumba, wakatulinda usiku mzima, tukaangalia kama sisi tutakuja kuumwa malaria. Ndio.
Dada kule mwisho.
Mimi. Asante mheshimiwa. Kwa jina naitwa Vila, natokea kata ya Kinore. Kama jeshi halitofanya kazi kwa umakini, basi natakiwa sisi tukubali kuwa mateka. Asante mheshimiwa.
Sawa. Kaka hapa mbele na wewe.
Kwanza kabisa nafurahi kwa kupewa nafasi hii. Mimi naitwa Mempwa. Natoka kata ya Mapwike. Nadhani hakuna asinijua hapa. Mimi ndo bondia wa kijiji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu ambacho mimi ninachokiomba, sawa, unitafutie vijana ili niweze kuwafundisha ubondia. Nadhani unanijua meza chebe lili. Piga sana ngumi za hatari. Kwa mfano juzi nimeua mbwa. Jagaa, sio nione vidole vyangu kidogo eh. Lakini pia lazima tujue kuna aina ya mbu. Kuna mamalia, kuna babalia, kuna bakteria na amphibia. Paranawe! Paranawe! Parana! Kwa hiyo mimi hakuna mdudu yoyote atakayeweza kunishinda tena. Sasa kwa kuonyesha roho mbaya, tutampiga yule mbu. Mwisho wa siku sisi wanaume wote hapa, kila mtu anachukua mbwa yule yule anaoa. Unaona mheshimiwa?
Kaa chini. Toa simu hapo. Toa simu.
Mimi hata mwanzo nimezimia. Nimezimia bwana.
Pata kofi. Haraka. Wewe, toa simu hiyo. Fanya haraka mpaka niondoke.
Simu yangu ipo mkuu.
Iko mkoa vizuri sana. Ah, wengine dada hapo. Oh, wewe. Toa simu kama una simu taki yake mimi navipenda mimi hivyo. Biashara.
Wameondoka bado?
Wewe. Toka acha hiyo. Wewe.
Nimezimia, nimezimia huko.
Ah, tumia raha kabisa hapo.
Kwenye kitu na umetekwa.
Mwenyekiti. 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 Naomba simu yako.
Simu yangu.
Unaona simu yako mwenyekiti?
Ni vijana muogope serikali nyie.
Wasemaje?
Serikali basi.
Wewe jiangalie. Tachelewa sisi. Sasa nimuone mtu hapa kichwa chake hapa na kikanda cha mkono kinakaa kama mpira vile. Na hivyo hivyo.
Oya.
Jamaa vizuri hao. Oya.
Unakuwa ngapi?
Kwanza tunafumba macho kama tunaombeleza. Ndio. Fumba macho, sijasema ndio alafu fumbe macho.
Haya.
La pili naimba parapanda mpaka niseme nyamaza.
Hajafa mtu, hajafa. Mtalia. Kafa nani? Hiyo hajaondoka. Wameondoka. Bado.
Mwenyekiti hao ndio mbwa.
Usisahau kusubscribe Maisha TV.